Usitegemee kwamba utampata mtu mkamilifu. Tunajifunza ndani ya Yesu Kristo. Naona ule udhaifu wote ambao unazungumza unaweza kuwepo kwamba huyu yuko kiuchumi, kiimani yuko chini, lakini mnapoingia kanisani mnaendelea kwa uaminifu, mnakuwa chini ya Yesu Kristo, anafundisha neno la Mungu pole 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 pole, masemina, ma workshop nini, akajikuta watu wametengenea vizuri. Una shuhuda kwa mfano shuhuda yake, na mimi na ushuhuda, lakini hakuna namna. Prochainement tutaandaa kabisa shuhuda za wale wachungaji watakuwepo. Nitaweka wachungaji hapa, watashuhudia namna gani walishuhudia, ilikuwaje, matokeo yake, tabia zetu zilikuwaje. Mimi nilikuwa mlevi, naona, lakini sasa nilipoingia ndani nikaona haya mambo ni lazima haya, nikaacha tena. Sasa hivi ni mchungaji, naona mzuri, si ndio? Tena sana. Lakini kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumpata yule ambaye amekamilika kwa kila kitu. Sijui kama tumejibu kwa hiyo kwa ufupi.
Sijaridhika kabisa ya kwa sababu oh,
Rudia tena swali. Mimi nimeweka jumla udhaifu wa upande ule wa kwanza, upande wa pili, wote nimeweka pamoja kwamba wote muje wanajifunza ndani ya neno la Mungu. Neno linafundisha na kubadilisha watu. Ndio maana Biblia inasema katika Waebrania kwamba msikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Na Wakorintho anasema kwamba mnapokutanika mwingine ana neno.
mtu ameokoka kweli, anamjua Mungu, anafanya huduma vizuri, lakini kuna masehemu zingine za maisha yenye hajakamilika, na sasa na hiyo inaenda inaleta tatizo ndani ya ndoa. Inaenda unaona kule mbele kunakuwa maprobleme madivorce manini, hata kama ni mtu mwenye kiroho amekomaa, lakini maarea hizo zingine zenye inasaidia watu kuishi pamoja hajakamilika. Na sasa nikisha kutana na binti mwenye kiroho haiko kabisa hapo, lakini hizi masehemu zingine amekamilika, haiko 100% lakini iko stable mu hizi maarea zingine, lakini sasa kiroho haiko kabisa. Sasa prinsipe ya kwanza nita ignore zile zingine tu yote, nikimbilie tu kiroho kwanza, ndio nafaa akue kabisa hapa hata vizuri, ni ignore hizi zingine, wala inafaa hizi pia nizione, isikuwe tu kiroho ndio hapa ni ignore hizi zingine, kwa sababu nitaleta kwa mfano, nilikuwa na rafiki yangu moja binti mwenye aliachana
Uchumi.
aliachana fiancé yake alistope na kijana mmoja, kwa sababu ule kijana alikuwa overly spiritual sana.
Mpakaliwa.
Alikuwa spiritual sana. Kila saa watakuwa pamoja, hawataongelea maisha yao ya kifedha mu masiku za mbele, hawataongelea lifestyle yao, itakuwa tu kila saa watakutana tu hivi kuongea ni mambo ya Mungu tu, ni Biblia tu. Sasa mwanamke anaona sasa huyu tutaoana, hatutapanga maisha yetu tutaishi namna gani, hatutapanga kifedha, tutafanya na lifestyle yetu, itakuwa tu kila saa tu iko tu, kila saa tu tunakutana anafungulia Biblia, kila saa tu tunakutana anafungua Biblia. Lakini sasa muma area zingine huyu kijana alikuwa hajakamilika, lakini mu mambo ya kiroho alikuwa kabisa. Wakisha kutana kila saa tuombe, wakisha kutana tusome neno. Sasa huyu pia akasema, sasa mimi nitaoana na mtu mwenye tu mambo tu ya kiroho, lakini hizi mambo zingine yenye inatusaidia ndani ya maisha hajui. Akikamata nini akaacha hiyo hela. Sasa swali yangu ni, ukisha kutana na sawa vitu wawili, mmoja mwenye iko kiroho sana, amekomaa kabisa, haiko mkamilifu 100%, lakini mbona huyu kabisa kiroho amesimama, lakini ile maarea zingine hajakamilika. Akisa unakutana na mwingine mwenye zile maarea zingine amekamilika, lakini sasa mkiroho hajasimama vizuri. Sasa au wawili wapi ndio utachagua?
Okay. Ni sana. Na kuna upungufu unaonekana upo na utaendelea kuwepo. Ila kitu ambacho kinaweza kusaidia kuweza kufunika haya mambo ni upendo. Biblia inasema kwamba upendo huvumilia, upendo unasitiri wingi wa dhambi. Unaona, ni upendo tu, kwa sababu udhaifu utakuwepo, utaendelea kuwepo, lakini kama ukitanguliza upendo na patience, uvumilivu, Unaweza kaona vile vitu vinafunikwa tu, ule udhaifu unafunikwa. Unajua kuna mambo mengi katika ndoa watu wengi wanavumilia mengi tu. Usione hata ndoa za wachungaji, mambo mengi sana. Ndoa za watu wa Mungu, hata marais, zina matatizo makubwa sana, lakini kwa sababu ya ule upendo unafunika wingi wa dhambi. Upendo unafunika. Mimi nafikiri kwa ufupi hapo, sio kuchagua kwamba uchukue yupi au uache yupi, lakini je, unampendaje? Ule upendo wako, ukimpenda pamoja na udhaifu wake kama alivyo, Mungu ni mwema, anaweza kurekebika.
Ndio yenye papa Patrick alisema mbele, ukishaona zile ma red flag inafaa ute unaweza sema ndavumilia, lakini sasa utaingia.
Mniangalie hapo, ni mtazamo. Hii ni ya muhimu sana. Ukiwa kwenye uchumba wa kiuhusiano, umechumbia, na hapo unaendelea kuchunguza, ukiona red flag ile unaweza kaacha. Kwa kweli mimi nakushauri hivi, unaweza kaacha ile red flag ukiona kwamba kuna tabia fulani ambayo inaweza kuleta shida au ni ngumu kubadilika. Kwa kuvunja uchumba kuna shida, madamu haujatembea naye kimwili, unaachana polepole kabisa, kwa amani, kwa amani kabisa. Tafuta njia ambayo unasema no, kwa kweli tumekaa kwa wewe kwa miezi 6 au mwaka, lakini naona Mungu amenipatia direction nyingine, samani kidogo, unaachana kwa